قدام عيني كان سبداي كلام أقوله، ده كل حلم زمان أنا كان نفسي أكون أنا شفته فيه. إزاي أعيش الدنيا لو ما تكونش فيها كلمة حبيبي مش حنابل حب بيها.
Ni kijana mzuri, ana heshima, ana upendo, ila popote hakuna.
La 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 la, ni wajibu wetu mayatima kuwalea, sisi tutateketea. Katutunuku jalali toka kwake vitabuni, kuwalea mayatima, kuwatoa kwenye huzuni. Ni wajibu wetu mayatima kuwalea, tukiwanyanyasa sisi tutateketea. La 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 la, ni wajibu wetu mayatima kuwalea, sisi tutateketea. Katutunuku jalali toka kwake vitabuni, kuwalea mayatima.
Wewe unaitwa nani? Anisa. Anisa.
Ndiyo.
Ba. Sasa mbona wewe uko hapa alafu pachafu namna hii? Imekuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa?
Nimekuja kupata chakula hapa.
Sasa hapa kwenye dampo kuna chakula. Kwanza unakaa wapi?
Nika kontena.
Kontena hapa napojua mimi?
Ndiyo.
Ba. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hapo unapokaa hapa pachafu. Unanisikia? Sasa wewe kama wewe ningekuwa unaenda wapi madrasa sasa hivi unasoma. Wewe unakaa hapo unafanya nini? Kwa hiyo umekuja kutafuta nini?
Mama kaniambia chakula kimeisha ndio maana nikaja hapa.
Kwa ina maana chakula kimeisha nyumbani huko ndio maana wakaja hapa.
Ndiyo.
Sasa mbona nichanganya namna hii? Sasa wewe sikiliza kitu kimoja. Unanisikia?
Ndiyo.
Yaani sasa hivi inabidi tuondoke twende kwenu nikupeleke.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Mama mdogo atanipiga.
Sasa mdogo akupige nini na wewe? Yaani kukupiga ndio unakuja unakasirika unakuja huku. Inuka twende nyumbani. Mimi chochote mimi nitaongea kila kitu. Kwani shida yako nini? Twende, mimi ndo nitachoongea kila kitu. Twende, inuka. Wala usiwe na shida. Ah, twende. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo mama.
Sasa unasalimiwa na mtoto.
Si nimeitikia salamu yako, inatosha.
Samahani. Huyu mtoto nimemkuta huko barabarani. Si unanielewa?
Nakusikiliza.
Ehe.
Amekaa huko analandalanda tu aeleweke. Nikasema mimi hapa kama Muislamu na huyu Muislamu mwenzangu nimsaidie, nimlete kwako.
Kwa hiyo nataka mimi nimsaidie nini?
Mimi huyu ndugu yangu na wewe pia ndugu yangu, nimeona kamsaidia.
We! Nielewa kuniambia mimi huyu ndugu yangu. Shika adabu yako. Ushanielewa? Tena hiyo mwanzo na mwisho. Rudia hiyo kauli yako. Umenielewa? Naongea na wewe.
Kwa hiyo mimi msaada wangu umekuwa umekosa kabisa. Unajua ni milanda sana huko. Nikitaka kwenda msikitini nikamwona mtoto huyu, wewe nimpeleke kwako. Nikaja naye hapa.
Kwa hapo mmeta kwa nani?
Mama yake
Hivyo nataka nikwambie nini labda unielewe. Nimeshakwambia kauli ya kuniambia kwamba mimi huyu mtoto wangu nilishakukataza. Tena chunga huo ulimi wako na huo mdomo wako. Ushanielewa eh? Chunga hiyo ndimi ndimi yako. Kama wewe umeamua kumsaidia huyu, basi msaidie na sio kumleta hapa kwangu. Kwani yeye alipotoka alikuwa hajui kama ametokea hapa? Mpaka uniambia kwamba mimi nimsaidie huyu. Wewe unataka nimsaidie huyu? Unataka nimsaidie huyu? Basi nisubiri hapo hapo nakuja.
eti nisubiri, na mimi nasubiri. Nasubiri hapa hapa.
Mjomba, naomba ondoka.
Niondoke niende wapi?
Mdogo atakufanya kitu kibaya.
Kitu gani tutafanya mimi bwana? Tulie, mimi nasubiri hapa hapa bwana. Ama
Mdogo atakufanya kitu kibaya.
mimi namwambia mtoto mimi hapa huyu hapa wake, lakini hataki, ananikoromea koromea. Hivi wewe ungekuwa wewe kweli mimi mwanangu umetoka huko jalalani, ingekuwa sawa vizuri kweli?
Mwenda wazimu wewe. Ungesimama hapa, alafu uone nitachokufanyia. Alafu na wewe kuniletea watu wa ajabu ajabu nyumbani kwangu sitaki. Ushanielewa? Kama hapo kumekushinda, nenda huko kwenye makaburi ya wazazi wako. Kaburi la babako na mama yako. Ukalie huko ukaombe msaada, sio hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Nataka vitu vyangu vyote nilivyokuagiza huo umeshavifanya. Sasa naenda, nikirudi hapa nikute kama ulivyofanya jana, utanitambua.
La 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 la, ah. Ni wajibu wetu mayatima kuwalea, sisi tutateketea.
Vipi umewahi kuswali?
Nimeswali baba.
Sawa. Mama yako yuko wapi?
Sijui alipoenda.
Sawa sawa. Mwanangu, wahenga walisema jicho moja linaloona ni bora kuliko masikio mengi yanayosikia. Na hivyo napaswa kumsujudia sana Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unalofanya. Na kama unavyofahamu, wazazi wako wawili wote wamepotea. Kwa hiyo napaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuombea wazazi wako ili uko walipo Mungu awafanyie nini uwepesi, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Baba, katika swala la kumsihi mama kufanya ibada ili unalo wewe.
Basi sasa nimekuelewa mwanangu.
Sawa, asante baba.
Na mimi naenda ndani. Sawa mwanangu?
Sawa.
Ila ukumbuke kuswali, sawa?
Sawa.
Sawa.
Imejibiwa dua, Mola kamfungua, mambo yamekuwa, tumsifu Jalla Jalla. Imejibiwa dua, Mola kamfungua, kilio changu mja dhaifu, Mola